Bana, bado Nenga Mafioso pamoja na bidada Nandy wameendelea kuwanyoosha walimwengu, lakini pia wameendelea kuwafundisha watu namna gani ya kuweza kulea mtoto. Wameendelea kutuonesha njia rahisi na bora ya kuweza kumlea mtoto ni njia gani na kipi ambacho unapaswa kuweza kukifanya pindi ambapo unakuwa unamlea mtoto wako huyo ambaye anakuwa. Bana, Nayabili miongoni mwa watoto ambao wanakuwa wakiwa ni masuperstar, lakini pia ni miongoni mwa watoto ambao wanakuwa wakiwa tayari wakiwa wanaishi katika mazingira bora na mazuri. Huenda mama alijipanga, baba alijipanga kabla ya kuweza kupata mtoto, ndio maana sasa hivi Nayabili anaishi katika mazingira mazuri, mazingira ambao kwa namna moja ama nyingine ukihesabu kwa watoto ambao wanaishi katika mazingira hayo, katika mazingira yetu ya mtaa mtaa, huwezi ukakuta kirahisi. Hebu imagine tu mtoto anavaa t-shirt yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 1. Unaweza kuona namna gani ambavyo Nayabili alivyokuwa katika kipindi chake kizuri, lakini imagine tu kibegi ambacho anachokivaa Nayabili ni cha zaidi ya shilingi milioni 8,700,000. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo Nayabili alivyokuwa katika dunia yake. Yaani sasa hivi yupo katika dunia yake. Mtofautisheni kabisa na watoto wengine hawa masuperstar ambao mnawaona. Kwa Nayabili imekuwa ni tofauti. Can you imagine sasa hivi Nayabili ni binti ambaye anajua ndege zinapandwaje, yani kasha flight mara kibao tu, yani kasha kwea mwewe mara kibao tu, mwewe kwake ni maisha ya kawaida tu, tofauti na wengine unakuwa mpaka unazeeka hujapanda mwewe. Lakini kwa Nayabili mtoto ambaye bado ni mdogo kabisa, hajafikisha hata miaka 5, lakini tayari sasa hivi kwake yeye masafari ya mbali, lakini pia kwake yeye sasa hivi kuvaa brandi kubwa za mavazi ni kawaida, lakini kwake yeye pia sasa hivi kuweza kumiliki ndinga ni kawaida, kashanunuliwa tayari mandinga na maisha yanakwenda. Kwake yeye sasa hivi kumiliki studio set music ile sound kwa ujumla ni kawaida, ipo ndani kwake, yani akijisikia kwenda kuchezea anachezea, akijisikia kuweza kuingiza vocal anaingiza. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo Mafioso, Nenga, mzee wa ligi ndogo, mzee wa magetoni na bidada Nandy walivyokuwa hapo serious kuhakikisha kwamba wanamlea mtoto wao katika mazingira bora na mtoto wao aishi kama vile ambavyo wazazi wake wanavyotaka. Can you imagine kwamba hivi mzazi ateseke na mtoto aje kuteseka? Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo wazazi wameamua kuja kujitenganisha na dunia yao, lakini pia kuja kuonesha watu namna gani ambao ni bora kuweza kumlea mtoto. Lakini hii sikuchanganya kwa sababu kila mmoja anaamini katika vile ambavyo wanaona namna gani ambavyo inapaswa kuweza kumlea mtoto. Hakuna shule ya malezi, hakuna shule ambayo utakwenda kufundishwa namna gani ya kuweza kumlea mtoto. Hakuna shule ambayo utakwenda utaambiwa mtoto akizaliwa afanye hivi na vile na vile na vile. Ni vile ambavyo huenda wewe ulivyolelewa, lakini pia vile ambavyo wewe unavyoamini. Kwa hiyo isikupe stress sana, isikuumize sana kichwa. Lea vile ambavyo unadhani kwamba ni sahihi, kwa sababu uwezo wako lakini pia mtazamo wako ndicho ambacho kinakwenda kutokea kwenye malezi ya mtoto wako huyo ambaye uko nao. Usimuone sijui fulani anamlea mtoto wake hivi basi ukahamasika. Lakini sio mbaya, kama ni mazuri unaweza kuhamasika, lakini kama ni mabaya achana nayo, maisha mengine yaweze kuendelea. Maana mtoto ni wa kwako, akija akiharibika hasara ni zako na sio za yule ambaye umeweza kumwiga. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Nayabili sasa hivi na Nenga wamekuwa ni watu ambao wanakwea mamwewe, lakini pia mama yake pia kwa pamoja nao pia ni watu ambao wako sehemu moja wakiwa wanaishi vizuri, tofauti na vile ambavyo ni watoto wa mastaa wengine wanavyokuwa wanaishi. Wanaishi kistaa lakini wanaishi kawaida ukilinganisha na Naya. Naya ni kama vile tayari kashatengenezewa superstar mapema kabisa akiwa bado ni mdogo. Yaani ni star ambaye bado ni mtoto anakuwa. Sasa imagine akija akikua akiwa mtu mzima tayari akijitambua, itakuwaje huyu Nayabili? Atajisikiaje? Lakini pia atakuwa ni mtu wa namna gani ili hali tayari akiwa na umri mdogo kabisa alishaanza kuwa superstar. Mavazi ambayo anavaa, lifestyle ambayo anaishi, exposure ambayo anaipata sasa hivi kwenye safari ambazo anasafiri, lakini pia zawadi ambazo anazawadiwa na wazazi wake, unaweza kuona kwamba ni mtoto ambaye wanamwandaa kuja kuwa mtu wa namna gani. Yaani ni mtoto ambaye anamwandaa tayari kuja kuwa superstar. Comment ni nyingi sana mara baada ya kuweza kuonekana mtoto huyo akiwa amevalia mavazi yenye thamani kubwa. T-shirt ya milioni 1, kibegi cha milioni 7,800,000. Lakini imagine brand hizo ambazo amekuwa amezivaa mtoto huyo, lakini pia exposure ya maisha ambayo anaipata kwenye safari za kila siku. Sasa hivi mambo yamezidi kuwa ni mengi, watu wameweza kuandika vitu vingi sana katika mtazamo wao ambao wanauona juu ya malezi ya huyu mtoto. Je, ni sahihi ama sio sahihi? Na kama sio sahihi, kwa nini? Kipi ambacho ni sahihi ambacho kinapaswa kuweza kufanyika kwa Nayabili kwenye kumlea? Sasa watu wamekuja kuwa na mtazamo tofauti na mawazo yalikuwa ni mengi sana mara baada ya kuweza kuona hii taarifa, lakini pia mara baada ya kuweza kumuona Naya akiwa analelewa katika Mazingira haya mara baada ya kuweza kumuona Naya akiwa yupo katika mazingira haya ambayo anaishi nayo sasa hivi. Na wengi, kuna wengine wamecomment kwa wivu, lakini kuna wengine wamecomment kwa moyo mtukufu na mkunjufu kabisa kuhakikisha kwamba wana appreciate kile ambacho anakifanya Nenga, wana appreciate kile ambacho anakifanya Nandy, kwa sababu wana uwezo wa kuweza kufanya hivyo, tofauti na mwenzangu ambaye hana uwezo wa kuweza kufanya hivyo ambavyo anafanya Nenga pamoja na bidada Nandy. Sasa comment zilikuwa ni kama ifuatavyo. Hongera sana Nandy kwa kuweza kumlea mtoto wako katika mazingira hayo ambayo umemwandalia, kwa sababu wewe ulipambana sana kuweza kufika hapo, na mtoto pia naye ateseke. Hapana, wazazi tubadilike katika huu mtazamo. Mwingine anasema kwamba Nenga pamoja na Nandy huenda baadaye itakuja kuathiri haya malezi ambayo mnaweza kumlea mtoto wenu, kwa sababu leo mpo nacho, kesho hamna. Inabidi mmuonyeshe mtoto wenu pia kuna maisha mengine tofauti na hayo. Mwingine anasema kwamba mmemzoesha maisha mazuri, bado mtoto mdogo, kuna leo na kesho. Vipi mkija mkifirisika itakuwaje, na mtoto wenu ataishi vipi kama ikitokea uchumi wenu umeyumba? Mwingine anasema kwamba hongera Nandy pamoja na Nenga. Wengi wanadhani kwamba kumlea mtoto katika mazingira hayo ni anasa, kitu ambacho sio sahihi. Anasa ni kwenye kumlea mtoto wako, ulishawahi kuona wapi? Mwingine anasema kwamba Nenga na Nandy, lakini inabidi kuweza kubalance maisha, kwa sababu leo mpo hivyo, kesho hampo. Itakuwaje kama mtoto wenu akiwa hajui maisha mengine pia yanaendaje? Muonesheni maisha mengine pia yako vipi. Kwa hiyo sio kila anachokiomba anakipata kwa wakati. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya comments ambazo watu wameweza kuziandika mara baada ya kuweza kumuona Naya Billy akiwa katika mavazi ambayo ni ya gharama, lakini pia jinsi ambavyo anapata zile ruti za safari kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Basi watu wameweza kuzungumza hivyo na hisia zao hizo. Kuna wengine wamepongeza, kuna wengine hawajapongeza, wamekuja na mawazo tofauti na vile ambavyo wengi wanavyoamini, lakini ndio maisha ambavyo yanavyopaswa kuwa. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo mambo yalivyo, unaweza kuona namna gani ambavyo watu wanaamini katika kile ambacho wanachokiamini juu ya masuala mazima ya malezi. Malezi ni nini, lakini pia kipi ambacho unachokipaswa kuweza kukizingatia pindi ambapo unapomlea huyo mtoto wako akianziwa akiwa ni mdogo, lakini pia na kuendelea katika maisha yake mengine. Mtazamaji wa Marjo TV, tuambie kwako wewe imekaaje? Unadhani kwamba ni sahihi kile ambacho anakifanya Nenga pamoja na Billnass? Lakini dondosha comment yako hapo chini, utakuwa kwanza kunapata habari zetu. Pia kama ukiweza kushare kwa watu wengine pia watakuwa kwanza kuwa wanapata taarifa zetu. Marjo TV, sehemu pekee ambayo unapata habari za masuperstar nyumbani Tanzania na nje mipaka ya Tanzania.